Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddatin war-rakha' wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Ndugu zangu, suala lililoko mbele yetu kama ambavyo tumekuwa tukikumbushana kila siku ni dua utamkin, dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe katika majambo yetu. Miongoni mwa hayo mambo tutakayomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumakinishe nayo, kwanza kabisa ni afya, kwa sababu katika neema zilizokuwa kubwa na bora ni afya. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema nyingi wamenyimwa watu wengi.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozitaja neema hizo akasema asiha wal faragha, watu wengi wamenyimwa afya na wengi wamenyimwa fursa. Kwa hiyo cha kwanza katika dua utamkin, dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atumakinishe kwenye majambo yetu, tutamuomba atumakinishe katika afya zetu, kwa sababu afya ndio kila kitu. Huwezi ukawa mfanyakazi mzuri kama hauna afya iliyokuwa bora. Huwezi ukawa mfanyabiashara mzuri kama huna afya njema. Huwezi ukawa mume bora kwa mkeo kama huna afya iliyokuwa njema. Kadhalika huwezi ukawa mke bora kama hauna afya. Afya ndio kila kitu. Na miongoni mwa neema ambazo ni adimu wamenyimwa watu wengi ni neema ya afya. Kwa hiyo tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua utamkin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tumakinishe katika afya zetu. Lakini pia tutamuomba atumakinishe katika milango yetu ya mali. Ukimwona mtu yuaenda mbio mchana kutwa na wakati mwingine hata usiku kucha, wenye kwenda usiku ni kwa ajili ya kutafuta mali. Mali inatafutwa, mali inahangaikiwa, na kuna wengine milango yao ya mali haijatulia, leo anacho kesho hana. Sasa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tumakinishe na kutuimarisha katika milango ya mali, kama ambavyo tutamuomba atumakinishe na kutuimarisha katika milango ya biashara, lakini pia tumakinishe na kutuimarisha katika ndoa zetu. Na hii ndio dua ambayo itaambatana na pilau dawa.
Zile aya zitakazotumika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumakinishe na kutuimarisha, na ndizo zitakazotumika kuandikwa kwa wino wa zaafarani na maji wardi na miski. Kisha lile kombe ndilo linalokwenda kupikia hiyo pilau, na ndiyo maana ikaitwa kuwa ni pilau dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, la raaitahu khashia, ungeuona mlima huo unanyenyekea, mutasaddian, ukipasuka pasuka vipande, min khashyatillah, kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawazuoni wakasema, ikiwa ni hivyo, kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was-samaa, hivi maradhi yanawezaje kusimama na kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali la sadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua. Au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi basi yangeikatakata vipande ardhi hiyo. Haya maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yatakayotumika kulipika hilo pilau dawa, na kila atakayejiandikisha kushiriki atapata. Na mimi naamini kwa baraka na siri iliyojificha kwenye maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakwenda kutuimarisha katika majambo yetu. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Hivyo basi tujitokeze, tujiandikishe kwa wingi. Lakini baada ya dua ya atamkin, mbele yetu kuna suala la kuwafungua watu wasioota ili waweze kuota. Lakini pia kuna watu wanaoota ikifika asubuhi wanasahau kile walichoota. Tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala arejeshe kumbukumbu ya ndoto zao. Lakini wapo ambao katika ndoto zao wanaota mambo mazuri yenye kubashiri kheri nyingi, yenye kubashiri mafanikio katika maisha yao na katika afya kwa ujumla. Na wakienda kwa mashehe kwa ajili ya kuomba tafsiri, wanapewa tafsiri zilizokuwa nzuri. Lakini kumekuwa na ugumu, kumekuwa na shida, kumekuwa na tabu kuyafikia hayo mafanikio. Siku za nyuma nimekuambieni, basi jueni kwamba katikati yenu kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani, au tayari watu wamekwisha kuhusuduni au wamekudhuruni kwa macho yao. Kwa vitu hivi kuna haja ya kuviondosha, hakuna kingine kitakachoondosha isipokuwa ni khawasi tunayokwenda nayo biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wapo ambao wanaota ndoto zinazobashiri mabalaa, zinazotabiri mabalaa, na kweli wakienda kwa mashehe kuomba tafsiri, anaambiwa hii ndoto si nzuri, kuna mabalaa yatakayokufika, na akichelewa kidogo kweli mabalaa yanamfika. Kupitia khawasi hii tunayokwenda nayo, tunaenda kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee mabalaa wale wanaoota ndoto zinazotabiri mabalaa. Na jana nilisema kuna umuhimu mno kushiriki kwenye ndoto, kwenye dua hii, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaota ndoto nzuri hawana fursa ya kuombewa dua ili kuyafikia hayo mazuri, na kuna wengine wanaota ndoto mbaya lakini hawana fursa ya kuombewa dua ili Allah awaepushe na hayo mabaya. Lakini kuna wengine hawaoti kabisa, hakuna dua inayoombwa kuwafanya waote, na kuna wengine wanaota ikifika asubuhi wamesahau. Msaada wataupata wapi zaidi ya hapa? Kwa hiyo jitahidi pia ushiriki katika zoezi hili. Narudia tena na ninakumbusha, ukienda kwa shekhe ukamwambia, shekhe, mimi nimeota, kama ni shekhe aliyojaliwa maarifa, ni shekhe anayejitambua, hawezi kukwambia ni hadithie hiyo ndoto yako.
Cha kwanza atakwambia subiri, kisha atatamka maneno haya: khairan tatalaqahu au sharran tatawaqahu. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri, na kama ndoto uliyoiota ni ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Na hii ndiyo dua ambayo tunaisoma, tunaiomba tunapokabidhiana hizi karatasi, na haya ndiyo maneno yaliyoandikwa kwenye hiyo karatasi. Kwa hiyo unaipokea karatasi kwa dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu akukutanishe na kheri ulizoziona kupitia ndoto, lakini akuepushe na shari ulizoziona kupitia ndoto. Na ieleweke kwamba sio kila mmoja yuwajua kutafsiri ndoto. Usimwambie kila mtu tu. Kutafsiri ndoto kunahitaji maarifa, kwa sababu tafsiri ya ndoto tunaambiwa ni miongoni mwa mambo ya kisheria, na yamekuwa hivyo lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam abaraha, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutafsiri ndoto, kama nilivyokupeni kisa cha jana wakati Mtume anataka kwenda katika vita vya Uhudi. Sasa kama Mtume mwenyewe alitafsiri ndoto, kwa hiyo kutafsiri ndoto ni jambo la kisheria. Lakini sio Mtume tu, fasaraha bihadratihi Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Abu Bakar Siddiq aliwahi kutafsiri ndoto katika hadhara yake. Wa amma man la ya'rifu ta'bira, ama yule asiyejua kutafsiri ndoto, fala yajuzu lahu alkalamu fiha bighairi ilmin, haijuzu kwake yeye kutia neno katika tafsiri za ndoto. Na nyinyi mmezoea kufasiriana huko, unamhadithia kila mtu ndoto, msije mkafanya hivyo. Na ndio maana mwanawachuoni Ibn Abdul Barri katika kitabu chake alichokiita At-Tamhidi, yeye anaeleza Imamu Malik rahimahullah aliwahi kuulizwa, ayuabiru ru'ya kullu ahadi, Imamu, tunataka utuambie, je, kila mtu anaruhusiwa kutafsiri ndoto? Faqala Imamu Malik rahimahullah akasema, abinubuwati yulabu, je, utume unafaa kuchezewa? Ndio maana nakuambieni swala la kutafsiri ndoto ni swala la kisheria. Imamu Malik alipoulizwa, je, inafaa kila mtu kutafsiri ndoto? Jawabu lake alisema, abinubuwati yulab, je, utume inafaa kuchezewa? Akimaanisha kwamba ndoto ni sehemu ya wahai kwa namna ambavyo inavyothaminiwa. Kisha la man yuhsinuha, haruhusiwi kutafsiri ndoto isipokuwa yule ambaye amepewa maarifa ya kuzitafsiri vizuri hizo ndoto. Na akasema fa in raa khairan, ikiwa yule anayetafsiri ndoto akiona ni ndoto nzuri, fali akhbara bihi, anatakiwa aielezee. Wa in raa sharran, na ikiwa ataona ni ndoto mbaya, faliyakul khairan au liyasmut, anatakiwa azungumze maneno mazuri au anyamaze. Yaani wewe unakuja kuniomba mimi nikutafsirie ndoto yako, kama nitaona ni ndoto nzuri, basi naruhusiwa kuielezea hiyo ndoto, na endapo nitaona ni ndoto mbaya, basi mimi natakiwa nikuambie wewe maneno mazuri au ninyamaze tu. Na ndio maana kuna wakati mwingine mtu anakuja kunihadithia ndoto, mimi namwambia bana, nenda tu, kwa sababu kuna kitu ambacho nimeona. Unaweza ukamtafsiria ndoto mtu ukamtia wasiwasi, ukamtia hofu, ikawa ndio sababu ya kuanza matatizo. Na wakati mwingine tunaambiwa hofu na wasiwasi ndio mwanya wa shaitani kukutia matatizo wewe. Mtu yoyote mwenye hofu, mwenye wasiwasi anatoa mwanya ya kuchezewa na shetani. Na hapo ndipo wachawi, watu mahasidi na mashetani wote wanapata fursa ya kukuchezeeni pindi mnapokuwa na hofu, lakini pindi mnapokuwa na wasiwasi. Kwa hiyo wakati mwingine unapokwenda kutafsiriwa ndoto yako, lazima uelewe yule unayempelekea Kazi hiyo awe ni mjuzi, awe ni mwenye maarifa. Kwa nini awe ni mjuzi na awe ni mwenye maarifa? Kwa sababu ndoto takhtalifu biikhtilafi al-ashkhas, zinatofautiana kwa kule kutofautiana watu. Anapokuja kuniuliza Nasra ndoto yake, tafsiri nitakayompa si kama ile nitakayompa Salma, kwa sababu hawa ni watu wawili tofauti. Hata kama wameota ndoto zinazofanana, lakini kila mmoja ana tafsiri yake. Kwa hiyo tunaambiwa tafsiri za ndoto takhtalifu biikhtilafi al-ashkhas, zinatofautiana kwa kutofautiana watu na hali zao, lakini pia na nyakati walizoota na hata sifa zao wanatofautiana. Ikiwa ni hivyo basi, fa ilmuha awisun yahtaju ila mazidi maarifati bilmunasabat. Elimu ya kutafsiri ndoto ni nzito, inahitaji maarifa ya ziada na kujua mambo yenye kunasibiana. Nitakupeni mfano. Aliwahi kuulizwa mwana wa chuoni Muhammad ibn Sirini rahimahullah. Hii ni mifano mizuri na kuombeni muwe makini, kuna mafundisho mengi hapa na makubwa kabisa. Muhammad ibn Sirini rahimahullah aliwahi kuulizwa na bwana mmoja. Yule bwana akamwambia, ana raaitu nafsi uadhinu fi naumi, shekhe, nataka unipe tafsiri. Usiku wa leo mimi nimeota naadhini usingizini, natoa adhana. Faqala lahu, shekhe akamjibu akamwambia, tasriqu wa tuqta'u yadaka, wewe utaiba na utakatwa mkono wako. Akaja mwingine akamuuliza shekhe, na mimi nimeota naadhini. Shekhe akamwambia, wewe utakwenda kuhiji. Huyu kaota anaadhini akaambiwa utaiba utakatwa mkono. Huyu mwingine anaota anaadhini anaambiwa utahiji. Na kweli huyu ambaye aliyeota anaadhini akaambiwa ataiba atakatwa mkono, kweli ikatokea akaiba na akakatwa mkono. Na huyu ambaye kaota anaadhini akaambiwa utakwenda hija, kweli akaenda hija. Ndoto ni moja, lakini kwa nini tafsiri tofauti? Ndio nikasema Nasra sio Salma, ni watu wawili tofauti hawa, kila mmoja ana tafsiri zake, kwa sababu wanatofautiana kwa sifa, wanatofautiana kwa hali. Na Sheikh Muhammad ibn Sirini alitafsiri ndoto hii kupitia aya ngapi? Aya mbili tofauti. Aya ya kwanza ni ile ambayo inapatikana katika surati Yusuf, ni aya ya 70. Mwenyezi Mungu anasema, thumma adhana muadhinu ayyatuhal iru innakum lasariqun. Nabiullah Yusuf alipokuwa Misri, wale ndugu zake walipokwenda kufuata chakula kule, walipopimiwa vile vyakula, ndugu Nabiullah Yusuf ile kata akaiweka kwenye mzigo wa ndugu yake. Hii ilikuwa ni hila ya kutaka kumbakisha ndugu yake abakie Misri. Wakati wanaondoka, Mwenyezi Mungu anasema thumma adhana muadhinu, kisha akaadhini mwenye kuadhini, akatoa tangazo mwenye kutoa tangazo. Tangazo lenyewe linasema ayatuhal iru, enyi watu wa msafara, innakum lasariqun, hakika nyinyi mmeiba, shusheni mizigo tukague. Ikakaguliwa ile mizigo mingine, ulipokuja kutazama ule mzigo wa ndugu yake Yusuf, ikakutwa ile kata ilikuwa imepotea, kata ya mfalme. Pale pale ukatoka uamuzi, huyu ambaye kata imekutwa kwenye mfuko wake ndiye tutakayebaki naye. Ulikuwa ni ujanja wa Nabiullah Yusuf kutaka kumbakisha nduguye. Kwa hiyo kwa tangazo hili lilikuwa ni la wizi, na Mwenyezi Mungu maneno haya ameyasajili ndani ya Qur'ani. Sheikh Muhammad ibn Sirin akaitafsiri ndoto huyu kwa yule aliyeota anaadhini ya kwamba wewe utaiba na mkono wako utakatwa. Akatafsiri kutumia Qur'ani. Sasa ikiwa wewe hujui maneno yake Allah, utatafsiri vipi ndoto? Lakini huyu ambaye aliambiwa utakwenda hija, alitafsiri ndoto kupitia aya ya 27 inayopatikana katika surati Al-Hajj. Mwenyezi Mungu aliposema waadhin fi nnasi bilhaji Ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amir. Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabiiullah Ibrahim, watangazie watu msimu wa hija, waadhinie watu msimu wa hija, watakuijia kwa miguu na wengine wamepanda juu ya kila mnyama aliyekonda kwa safari, watakuja kutoka katika sehemu za mbali. Na ndio maana huyu alipotafsiriwa ya kwamba utakwenda kuhiji, na kweli akaenda kuhiji. Sasa wakamuuliza Muhammad ibn Sirin, hawa watu wameota ndoto zinazofanana, lakini kwa nini tafsiri zimetofautiana? Akasema, nilimtazama huyu Nasra nikaona ana sifa mbaya, sifa za uovu, nikatafsiri kwamba ataiba huyu na mkono wake utakatwa. Lakini nilipomtazama Salma nikaona kweli ana hali kidogo ya uchamungu, nikatafsiri kwamba waadhin fi nnasi bil haji, nikasema utakwenda hija, na kweli ikawa hivyo. Sasa wakati mwingine tafsiri za ndoto inatakiwa saikolojia na pia kuwasoma watu, kutazama zile hali zao, sifa zao, na ni wakati gani wameota ndoto, ili uweze kutoa tafsiri. Sio kila mmoja tu anaweza kutoa tafsiri, wengine hawawezi. Sasa na si wote tutakaowapa tafsiri, wengine hatutoweza kuwapa tafsiri. Wengine waingie tu katika ujumla wa kuombewa. Ndoto wanazoota kama ni za kheri, basi Allah wakutanishe na kheri, na kama ndoto wanazoziota ni za shari, basi Allah awaepushe. Lakini pia kama hawaoti, Allah afungue ndoto zao, na kama wanaota wanasahau, Mwenyezi Mungu arejeshe kumbukumbu. Kuna dada yangu aliniletea hapa karatasi yake, ameota, anasema nimeota nipo na mchumba wangu, nikamwambia achague kitu anachopenda katika vitu vinne. Yani akamwainishia katika hivi vitu vinne, wewe unatakiwa uchague kile unachokipenda. Akanichagua mimi, yani akamchagua yeye. Yani ni msichana huyu, ni binti huyu, kalala ameota yuko na mchumba wake, kisha akamwambia hebu chagua moja katika hivi vitu vinne. Miongoni mwa hivyo vitu vinne na yeye alikuwemo. Kwa mfano mtu amwambie chagua pesa, nichague mimi, chagua nyumba, chagua hiki, lakini yule mchumba wake akamchagua yeye. Kisha akamwambia wakiwa kwenye ndoto, akamwambia umesahau kitu muhimu sana, ungechagua la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Sasa anauliza shekhe, ndoto hii inabashiri nini? Tafsiri ya hii ndoto, kama aliwahi kuswali istikhara ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchagulie mchumba aliyekuwa mwema, basi hii inaonyesha kwamba mchumba huyu si mwema, kwa sababu ameacha kitu bora, kitu ambacho ni tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu mkaridhika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Sasa ikiwa mtu kaacha neno muhimu hili la tauhidi, huyu hafai kuozeshwa. Hii ndivyo ilivyo. Qudhiya al-amru, jambo limekushapita hilo, lakini sikuzuii kuolewa naye. Wewe olewa naye, kitakachotokea mbele muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye mjuzi wa kila jambo.
Mashaallah. Naam, naam.
Kwa hiyo inshallah, aliuliza mmoja tu, wengine walidharau kuuliza, na leo tumeitafsiri moja hii. Sasa huyu pia ashiriki, kama ni ndoto ya kheri Allah amkutanishe na hiyo kheri, lakini kama ni mbaya basi Allah muepushe na hiyo, na huo ubaya wa hiyo ndoto. Ndio mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo inshallah leo tutaingia kwenye dua yetu. Kwa wale ambao hawajapata zile karatasi, tutawagawia zile karatasi, na kesho insha Allah tutagawa dawa, na kesho hiyo hiyo mtakoga na mtaanza kulalia karatasi. Tusemeni insha Allah. Na kesho hiyo hiyo tutafanya hii dua ya sahani, na tutapeana maelekezo namna ya matumizi ya hiyo sahani, namna ya matumizi ya vifuu vya nazi, unaitumia vipi sahani hiyo katika biashara, unaitumiaje kwenye maradhi, unaitumia vipi kwa mpenzi wako au kwa mchumba wako au kwa mume. Tutaelekezana siku ya kesho, tusemeni inshallah. Lakini kwa sasa tutaingia katika dua hii ya leo Ya kukabidhiana hizi karatasi za ndoto kwa wale ambao hawajachukua. Wewe ambaye umechukua usije kuchukua, tunataka kwa wale ambao hawajachukua, na tutakwenda na kiitikio kile kile ambacho tulichoitikia jana. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.